Neno lako hilo takatifu la mwezi huu wa Ramadhani, MZEE wa Kilinge. Lakini sasa kuna hili linaloendelea huko kwenye engo za kimichezo.
Ndio.
Wazee wameandamana, wanataka pointi 3 baada ya tangazo la bodi ya ligi kwamba lile goli lilikuwa halali kabisa, kulikuwa kuna offside na lilikuwa ni goli tu kabisa bila shaka, lakini ikaonekana kwamba mwamuzi alikuwa na matokeo yake. MZEE wa Kilinge, katika hili unazungumziaje?
Kwanza hiyo hoja ninaiona na ninaisikia, maana kuna kuona ikausikii kinachoongeleka, lakini ninakisikia kile kilichoongeleka na ninaona wale wanaoongea. Na ndio maana ni jezi leo nimeivaa maksudi siku ya leo, siku ya Jumanne, kwa sababu hii ni kumbukumbu ya goli 5.
Ndio. Ndio.
Hii ni kumbukumbu ya goli 5.
Ndio.
Ndio maana nimeivaa kumbukumbu. Kumbukumbu ya goli 5.
Kwa kumbukumbu hiyo.
Sasa kama na Yanga huna kumbukumbu kama hii, si wewe akili zako imekuwa chenga. Yaani jezi kama hiyo usigawe, bora ugawe zingine, lakini hii hiyo watakuta wajukuu hii.
Sio hiyo.
Hii wataikuta wajukuu hii baba.
Mpaka wataitumia.
Mpaka wataitumia na wao watauliza vidole vidole hivi vipi, kwambia nyama hiyo.
Limekuwa kama tamfo. Naam, MZEE wa Kilinge.
Bwana, nimeona. Ukisikia kupagawa na kutokuwa na akili yale yanayoendelea mitandaoni.
Ndio.
Niliona kwamba wale walioenda kuongea ni watu kama wa football, siku zote wanajiita wao watu wa mpira. Lakini mtu wa mpira hawezi kwenda kuongea kwenye media namna ile, kwenye vyombo vya habari kwa mtindo ule.
Ndio.
Kwenda kudai alama 3. Hiyo nitakuwa wewe sio mtu wa mpira tena.
Ndio.
Itakuwa una matatizo na mapungufu. Kwa sababu maelezo yote yanajulikana duniani, FIFA, taratibu zote zinajulikana kwamba hata matokeo ya uwanjani ya dakika 90 hayawezi kubadilisha.
Ndio. Ndio.
Sawa? Hayawezi kubadilishwa. Sawa? Kwa namna yoyote, hata ikiwa refari hajachezesha vizuri.
Ndio. Vizuri.
Anayehukumiwa ni refari, itakuwa refa ndio kitampata kibano. Hiyo ni kanuni ambayo inaeleweka kabisa duniani kote, FIFA inafahamika.
Inafahamika. Ndio.
Na timu sipoleta uwanjani, hukumu yake inafahamika, mnapewa alama 3, magoli 3 na pokwa yani. Alafu baada ya pale kinaenda kibano kwenye shirikisho. Sawa, ndio inavyokuwa. Lakini leo hata umchezee mtu lafu ya kumvunja mguu, haupelekwi polisi. Kadi nyekundu aidha kufungiwa mchezaji kwa mechi kadhaa. Sawa, haupelekwi jela.
Ndio.
Hiyo ndio taratibu ambayo ya mpira. Sasa ikiwa alama 3, mtoto wa kiume, unajiita mtoto wa kiume, umekamilika kweli wewe mtoto wa kiume, mnaenda kuita media, mnadai alama 3, nyinyi mna akili?
Ndio.
Mko sawa sawa kweli?
MZEE Kilinge.
Yaani ndio mmeshindwa kabisa kuifunga Yanga Afrika, sasa hivi mmeamua sasa kudai tu, kulazimisha kile ambacho kinachotokea. Yaani kweli kabisa, timu mnasema mna timu nzuri, mmesajili wachezaji na mko sawa sawa, mnasema una viongozi, mmewakubali, mnasema una mashabiki ambao bora wamepewa tunzo la mashoga ile. Sawa? Huu sasa ndo uzembe namba 1, kutujulisha watu wa mpira Simba hawapo. Kuna manyau ya mpira, sio watu wa mpira. Leo mtoto wa kiume umekamilika kabisa, unajiita shababi, umeshiba, mtoto wa kiume na ndevu zimesimama, unaenda kulalamika alama 3.
Umeshiba.
Kweli unaenda kudai alama 3 mupewe? Yaani mupewe hivi, mmelala nyumbani na chupi zenu za bikini, mmelala tu mupewe alama 3, mmeamka tu mupewe alama 3.
MZEE Kilinge, MZEE Kilinge.
Hawa akili hawana. Sio watu wa mpira kabisa walienda kuita media pale. Sio watu wa mpira. Uwezekano watoto wa kiume mnaita media kibao alafu mnadai alama 3, mnadai alama 3. Na wakati mnajiita nyinyi watu wa mpira.
Lakini si wanadai alama 3 kwa sababu goli lile bodi ya ligi imetangaza kwamba ni goli ilikuwa ni halali.
Mnadai nani? Sasa ngoja. Wao bodi ya ligi. Sisi Motsepe waliosema lile goli halali na Mamelodi tukadai alama 3. Rais wa shirikisho barani Afrika yule si rais tu wa pamoja tu. Yule rais wa vikoba tu hapa. Rais wa mpira barani Afrika alikuja kusema Zanzibar lile goli halali. Au unasemaje? Tukadai. Lakini ndo rais sasa anayejua kila kitu kinachoendelea. Tukadai Mamelodi, tuende tukadai CAF kwamba goli letu hilo limekubalika kwa sababu rais wa CAF mwenyewe katamka.
Kwamba goli letu hilo turudishiwe.
Sawa? Sio wale wajumbe wale waliotamka, wale si wajumbe tu, kama tendaji tu ya hapa hapa. Nasema sisi hapa Mamelodi kafika kule, kiongozi wa CAF, rais wa CAF Motsepe kakiri lile goli halali.
Mmenyimwa tu.
Mmenyimwa.
Refa alikuwa na matokeo yake.
Refa alikuwa na matokeo yake. Sasa sisi tutoke tena, hatukubali.
Mkadai.
Hatukubali, tunaita media. Yaani kina kama ite media tuanze kudai. Hiyo itakuwa kwa akili mbovu. Unajua Simba kama unavyoona ugonjwa wa kuhara ndo Simba. Mimi nakwambia tena. Yaani Simba kama mwalo, mashabiki ya mwalo, viongozi wameshakuwa mwalo. Kwa sababu sasa wewe klabu kubwa unajiita klabu kubwa kama ile, alafu unaita media, mnaenda kudai alama tatu. Nyinyi mko sawa sawa, nyinyi mna akili sawa sawa kweli? Yaani nyinyi mna akili sawa sawa. Mnaenda kudai alama tatu, mnadaije? Yaani mnapewaje alama tatu? Yaani alama tatu umekaa tu na kuna nazi na bamia unakata vitunguu, upewe alama tatu. Sawa? Alama tatu unapewaje? Yaani unapewaje? Yaani Ushindi wa dabi vipi?
Sasa ushindi lakini wa dabi. Si alifootball nani Selemani Mwalimu alipata goli pale.
Sasa ngoja mimi nawauliza kitu kimoja hawa Simba. Ndio ujue akili yao mbovu na mafuta taa. Sisi tuliwafunga kule Ngao Jamii Tanga magoli mawili. Au wanakumbuka kumbuki?
Kwa ikawaje?
Ndio si refa alikataa. Sasa sisi tukadai.
Lakini ilitangazwa na bodi ya ligi.
Tukadai. Ilitangaza bodi ya ligi vipi? Tukadai si kwamba ukifunga tu. Sasa bodi ya ligi VAR. Bodi ya ligi VAR. Kama kuna VAR bodi ya ligi tujue kwamba tunaendesha na kanuni, kuna bodi ya ligi VAR ipo nje, marefari wawe goli likiingia offside waanze kuwapigia hao nani bodi ya ligi kwanza.
Yaani Kamati ya masaa 72.
Bwana halali si halali. 72. Yale sio 72, yale kuna ni 12, nani 82. Yale 72 wapi? Yale 82 masaa 72. Hukumu jambo linafanyika leo, mwingine anamhukumu kesho, mwingine anamhukumu mwezi ujao. Wala wana akili. Wala wamekaa tu wapigaji hela tu, wametoa kafara nguto tu. Wale wehu. Sasa hawa Simba. Hawa Simba wanayedai alama tatu ili wapewe na lile goli kwa sababu kwamba eti wale viongozi wao walioweka pale, viongozi jamba jamba nani wale wamesema kwamba lile goli kwa ajili gani? Sasa hii ni double standard ambayo kibwege kweli yani. Unajua mimi kitu ambacho sichoamini kwa sababu waliokuwepo pale asilimia kubwa wote naonaga kama watu wa mpira, walikuwa wanaongea pale jana. Naonaga kama watu wa mpira, kumbe wameitana, kumbe wehu. Unafikiri ilikuwa ni sijui? Kumbe wale ujue sio watu wa mpira shehe. Sio watu wa mpira bwana. Wahuni tu wameshikana shikana wameenda pale, wameenda kuongea. Ndio kitu ambacho kilichoenda kutokea kile. Wale wahuni kama wahuni wengine tu. Yaani wamekamatana kama kukamatana. Sasa hii ni kitu ambacho sicho. Wewe unadai alama tatu. Hamuwezi mkapata alama tatu. Hiyo mmetaka mjataka wahuni nyie. Hamuwezi mkapata alama tatu.
Ndio.
Hata siku moja. Mimi ndo ninakwambia.
Ndio.
Wale wahuni mimi ndo nakwambia hawawezi kupata alama tatu. Wahuni kama wale. Kwa sababu unadai shehe, unadai alama tatu. Shehe, unadai alama tatu. Unadai alama tatu. Yaani unadai alama tatu huku, yani kigezo kipi? Kwa sababu kama wewe unafuata wauni wenzako waliokuambia hayo magoli, basi wewe utakopo akili unafuata wenzako wauni waliokuambia lile goli, itakuwa wewe unadai alama tatu, utakuwa hapo akili una.
Ndio.
Kwa sababu sisi Mamelodi naye kiongozi kabisa, yule kiongozi timu yake Mamelodi.
Ndio.
Na kiongozi wa kafu. Lakini kasema kakili, sasa Simba tukudai shehe. Wale wauni, mimi nataka nikwambie jambo moja, Simba hakuna watu. Simba hakuna mashabiki wenye akili. Simba hakuna mashabiki wenye akili.
Lakini umegusia swala la baadhi ya wachezaji ambao wamepigwa faini, lakini imeonekana kanuni ni moja, lakini faini zimekuwa tofauti tofauti, adhabu zimekuwa ni tofauti, baadhi miezi 5 au mechi 5, wengine mechi 3. Hii MZEE wa Kilinge unaligusiaje ili kutokana na maamuzi au na sheria za bodi ya ligi?
Kwanza watu waambie, kwa sababu kanuni zile watu tunazo. Walituma hadharani, ikawa tunazisoma na tunaziangalia. Sawa? Na walipofungiwa Baka kuna baadhi ya watu walilalamika ile mechi 5. Sawa? Lakini wao wakatoka hadharani wakasema ndo kanuni ya mwaka huu. Yaani hukumu tukihukumu sisi bila refari kitendo ambacho cha hovyo ndo hukumu yake mechi 5. Sawa? Sisi tukakubali. Akaja mchezaji naye akamfungia mchezaji wao naye mwingine sawa, akamfungia mchezaji mwingine, akamfungia mchezaji mwingine 5. Sasa tukio lililofanya Selemani Mwalimu kupiga kipepsi. Kwanza refari akikuona kile ni kadi nyekundu, red card moja kwa moja straight. Yaani haina kadi ya njano. Sawa? Ile ukipiga hivi yani ile hatarishi, ile mauaji. Yaani ile hujadhamiria wewe kwamba mwenzako asicheze, umedhamiria kumuua atoke kabisa duniani. Sasa kile kitendo wamekaa masaa 72, 72 sijui wanajiita wenyewe. Mpaka anaenda kucheza mechi na Simba na Yanga, Selemani Mwalimu hajahukumiwa. Mpaka amekuja watu wamepiga kelele, amehukumiwa mechi 3.
Yaani ile sasa kama kadi nyekundu mechi 3.
Unadhani kwamba ni kanuni gani ilifanyika?
Sawa. Sasa kanuni hii ndio wameichukua wenyewe wahuni wale waliokaa pale, waliokusanyika wale wahuni. Umeelewa vizuri? Wale wahuni waliokaa pale wamechukua tu wale wahuni, unaona bana Masela Nondo wa TFF, wamekama TFF unajua kuna Masela Nondo tu. Sio watu wa mpira shehe. Wale wahuni waliokusanyika tu kama vikoba pale, wanakusanya mapato na matumizi tu ya vikoba. Na ndio maana mechi moja wanapiga faini milioni 25 nzima.
No.
Mechi ya Simba na Yanga kule milioni 25 shehe.
No.
Wanazo wao tu. Sasa ukikusanya kwenye mzunguko wa kwanza tu mamilioni mangapi yanaingia pale? Ndio maana nakwambia TFF ile bodi ya ligi ile ni sawasawa wale wasimamizi wa vikoba. Yaani wale sio viongozi wa mpira Tanzania, wale wasimamizi wa vikoba. Kwa sababu haiwezekani Selemani Mwalimu unamhukumu mechi 3, hawa wengine wanahukumu mechi 5 5. Kwa kanuni hipi na utaratibu gani uliofanyika? Na halafu kwa sababu gani Baka Ibrahim Bacca tunacheza mechi na Mbeya City, yaani yupo kwenye ndege tu anarudi masaa 72 bado tayari hukumu moja kwa moja tayari imeshotoka.
Imeshatoka.
Hawa siku 4 nzima inafika, siku ngapi sijui inafika, hukumu hakuna. Sasa hii ni double standard, hakuna. Ni uhuni ambao uliopitiliza, ni uselamavi ambao uliopitiliza, ni uselanondo ambao uliopitiliza kwa wahuni waliokuwepo pale TFF. Sasa basi hiki jambo watu walijui. Nataka niliongee leo nilisanue.
Ndio.
Hili jambo watu walijui.
Mzee, tutuambie ni nini tunaendelea chini.
Kuna mtu kaja kwenye mpira. Huyu mtu aliyokuja kwenye mpira, huyu kigogo. Huyu kigogo. Huyu kigogo aliyokuja sasa hivi kwenye mpira kigogo.